OCPT wa Malava, OCS, muwe waangalifu sana, kwa maana sasa hapa Malava tuko na matapeli wameingia.
Nduku, mimi napelekanga watu Katari. Kama mtoto yuko ulete, mimi nitakupelekea. Na mimi nikakupale, ndio mtoto alikuwa akisoma na anasaa mtoto, mimi nitakupatia unipelekee wapi mahali unataka huko Katari.
Nataka kumwambia watu wa Malava wawe na akili ya kutosha, kwa maana tuko na conman wamekuja hapa Malava kukoni watu pesa.
Siku ya kwanza alikuja nikampatia 10,000. Ya pili nikampatia shilingi 10,000. Ya tatu nikampatia shilingi 10,000, ikafika shilingi 30,000. Kwa hivyo watu hao werefu hapa wasije wakitanganywa vile walinitanganya mimi. Sasa mimi nilimkusa kidogo nikamsungusha basi. Ni watu wa manamba ya mapikipiki walikuwa wakamshika, wakamtengeneza mangumi mateki, mangumi mateki. Mimi sikumpika. Mimi Joseph Kutaa Wandika. Mtu mwingine tulikuwa tukishiriki na yeye zamani na akapotea. Sasa alikuja hapa kwangu mahali nasafishia mtoka, alisema ya kwamba nduku, mimi napelekanga watu Katari. Kama mtoto yuko ulete, mimi nitakupelekea. Na mimi nikakupale, ndio mtoto alikuwa akisoma na anasaa mtoto, mimi nitakupatia unipelekee wapi mahali unataka huko Katari. Tukasikisana. Siku ya kwanza alikuja nikampatia 10,000. Ya pili nikampatia shilingi 10,000. Ya tatu nikampatia shilingi 10,000, ikafika shilingi 30,000. Na akasema kwamba watu wengine yuko Butali, wengine yuko Malava, watu sita wa yuko huko Butali, sita iko hapa Malava. Yako wanakuwa watu 13. Kwa hivyo nataka Jumatano ya tarehe 30 hao watu wataenda wote. Akakuja akasema kwamba leta shilingi 1,000 ya kupanda gari. Nikampatia. Akasema kwamba Jumatano saa 12 nikupata hapa. Nikaita pastor anaitwa Tom Indechi. Akaja kuombea hao watu. Ni mtu mwingine mwenyewe alikuwa anamwambia kwamba wewe ndio utakuja kuniombea, Elisha Makoha. Elisha Makoha huyo akasema huyu mtu ni mrongo, anakutanganya bure. Na mimi nikasema hapana, mtu anataka kunipelekea mtoto huko ng'ambo, sasa wewe unamchukua namna gani urongo? Haya, nikamkataa. Hata Elisha huyo alikuwako saa pastor alikuja. Nikasema kwamba pastor anakusha mwaka huyu mtu hata akiomba maombi hawezi kufika kwa Mungu. Kwa hivyo Tom, ni wewe utakuja kufanya nini? Kuombea hao watu. Saa alikuja saa 12 alikuja ni mlevi. Alikuja na pikipiki wanampepa. Akaanguka. Hata akapata majeraha kwa uso. Watu wakaonelea kwamba huyu kweli atapeleka watoto Nairobi. Basi wakamchukua. Twende tuone mahali unakata receipt. Saa alifika stendi, walisema kwamba huyu mtu alikuja kupika hapa pei, tukamwambia vile wewe uko na watu 13 utatoa shilingi 1,200 watu hao wote kufika Nairobi. Ne hakukata receipt. Sasa mimi nilimkusa kidogo nikamsungusha basi. Ne watu wa manamba ya mapikipiki walikuwa wakamshika, wakamtengeneza mangumi mateki, mangumi mateki. Mimi sikumpika. Tukashika yeye paka polisi. Polisi wakasema hapana, pelekeni hospitali. Mimi bado naandika statement, wanampeleka hospitali. Alifika hospitali akakimbia, wakamkimbisha paka nyumbani mahali alikuwa anaishi. Nilisikia walisema ya kwamba walimfungia kwa nyumba. Ne saa asubuhi saa ilifika walienda huko, sikujua mahali kitu ilifanyika. Kwa hivyo watu hao werefu hapa wasije wakitanganywa vile walinitanganya mimi. Kata kata kata, kwa sababu hiyo wao watu ni wezi. Hata nasikia huyu vile watu wanaongea huko nje alitumwa na mama mmoja kutoka Eldoret. Hii maneno niitangaza vile mimi natangaza, asitanganye mtu mwingine. Hao watu wakiwa werefu wasiwatanganye vile walinitanganya mimi. Alinitanganya, anapeleka mtoto Katari na akachukua shilingi ngapi? 30,000. Ne huyo mtu ndio huyu.
Ne wakasema peleka hospitali, si atakimbia. Wakasema ya kwamba mkono ya polisi ni ndefu, hataenda mahali. Ne sasa alifika huko, kama mimi bado naandika nini ripoti yangu kwa polisi, nilienda hospitali nikapata mtu hakuna. Nikapiga simu wakasema kwamba alifika kwa hospitali akakimbia, tunamkimbisha hata tunafungia yeye kwa nyumba. Kwa hivyo asubuhi vile ilifika, sikujua vile maneno hiyo ilienda mpaka na saa hii anakushapotea. Tulikuwa hapa na OCPD nikimwambia hiyo maneno, na alipika huko simu kwa hao maaskari wake, ni sijui vile waliongea, na akasema ya kwamba wacha mimi ndaenda kufuatilia hiyo maneno.
Naitwa Pastor Tom Indeche kutoka Mgai. Mimi siku hiyo fika kwa Msekuta nilipata watoto 9 ambapo ulikuwa unatarajia maombi. Kwa hivyo nilipofika hapo nilikaa, ni mtu mwenye anataka ende na watoto, mwenye amekata tikiti amekaa wapi? Huyo mtu haonekani. Kwa maana ilikuwa ya kwamba afike ndio mimi nianze kuomba. Sasa baada ya hayo nilienda stage nikapata huyu mtu ameonekana ako stage na watu wanamfuata wengi. Baada ya watu kumfuata wengi, nilistukia sasa hali ya kuomba sasa hakuna, au watu wanataka pesa zao, huyu mtu amewakula. Sasa ikawa ni kelele mingi, ikawa sasa naanza kupikwa na watu, na mimi nikaona wanapeleka huyu chama police station. Sasa kwa hivyo mimi nataka kumwambia watu wa Malava wawe na akili ya kutosha, kwa maana tuko na conman wamekuja. Kwa maana huyo mtu ukimwangalia ni mtu tu wa mahana, na kumbe ni mtu wa kukoni watu pesa. Pesa ya kwanza yenye nilisikia amechukua, alichukua kwa Msekuta shilingi 30,000. Mama mwingine nikasikia analia tena shilingi 25,000. Mwingine tena nikaona analia 16,000. Kwa hivyo ni pesa mingi alikoni watu, hata zingine hatukujua vizuri. Sipokuwa wakili na kuambia sasa matapeli wameingia hapa Malava. Malava imekuwa nchi sasa mbaya. Pitiwa Malava, OCS muwe waangalifu sana. Kwa maana sasa hapa Malava tuko na matapeli wameingia. Mtu anakutumia ujanja na anaweza kula pesa. Yatakikana kama mtoto anataka ende nje, wewe mzazi ufuatilie kabisa, ujue unapea nani mtoto mwenye anaweza kupelekwa nje, basi ndio ili aendelee kufanya kazi kule. Bule usipofuatilia vizuri, unaweza fikiria umepatia mtu mzuri mtoto, kumbe umepatia mtoto mtu ambayo ni mtu mkora.